Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tumeyashuhudia tuliyoyaona katika Mombasa yetu mawiki yaliyopita. Tuliona wenzetu wakisema waenda pokea bandari. Sasa hatujui bandari hii waliopokea wakiwa Jomvu, walipokea ikiwa Jomvu, walipokea ikiwa Mvita, walipokea ikiwa Changamwe. Angalieni watu wanavyochezea watu wenzi wao, kuwaregesha nyuma ndani ya Mombasa, kuwachezea ili alafu wao wanajiita wakombozi wa pwani, bali wao ndio wanaowatesa raia wa Mombasa. Wanajiita wakombozi. Wakombozi gani? Na nyinyi ilikuwa mnajua kama county government ina pending bill, watu wataikana wende wakajue pesa zao kwanza. Pili, kulikuwa kuna uchaguzi wa maspika. Angalia diversion walivyoifanya hawa jamaa. Walifanya watu watoke kule kwenda kujua spika ni yule yule Harub Khatri, wasende kutatizwa na raia wao, wakatoa diversion, watu waenda kapokea nini bandari. Sasa wale walioandaa maandamano walikuwa kwa wapi? Walikuwa kwa wapi? Haya mashirika yalikuwa yakimsukuma ndugu yetu kwamba aitishe maandamano. Kweli yeye mobilizer mzuri sana ndugu yetu huyu, sitamtaja jina, ndugu yetu huyu aliyafanya maandamano, faida yake ni nini? Ametuelezea kila kitu jamani, ni kina mikakati yake na procedure zake. Lakini ndugu yetu huyu alifanya hamaki. Hata wenye malori hatukuwaona sisi katika maandamano hayo, hatukuwaona, bali ni kina mama wanateseka tu kuzungushwa, mara wenda poti hawendi poti, mara wanawekwa mapembeni pale ndani, wawangoja walioitisha maandamano hawaonekani, wakimbia kina mama, kuhangaisha kina mama, ati wenda pokea bandari. Ha, bandari hii mule undapokea wapi? Mulipokea wapi bandari? Yaani hamjui hata mahali pa kupeleka malalamiko ama kupeleka furaha yenu. Court commissioner yuko. Mbona mkwenda kwa court commissioner, mwenda poti, mwenda pokea nini poti? Hiyo bandari yapokelewa wapi? Jamani, kwenu wa kweli, wacheni kuchezea wenzi wenu, kuwafanya wajinga. Kwa sababu leo kama county government yaregesha yule yule Harub Khatri, leo kama county ina matatizo ndugu zanguni ya kifedha, wewe watutoa katika malengo yale, watupatie hati tukapokee bandari. Wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, wewe mbona wache watumika hivi ndugu yangu? Tulikuwa kwa pamoja kweli tukifanya maandamano ndugu yangu, lakini mimi nikajitoka nikaona malengo yenu na yetu tofauti na kikundi chetu tofauti. Kikundi chenu cha sponsiwa. Sasa mimi nashangaa kama wewe wataka haki ndugu yangu, sisi twakimbia dhulma, wewe waendeleza dhulma kwa wakazi wa Mombasa County, waendeleza dhulma. Leo watu wakazi wa Mombasa wasijue viongozi wao, wasijue mgao wao, alafu wewe wasema wewe ni mtetezi wa wananchi Mombasa. Mtetezi gani kama watu toa timing ndugu yangu wewe? Wewe watutoa katika yale malengo ambayo mwananchi atakujikomboa, wewe watulaza fikra. Ndugu yangu wewe una matatizo, wataka uzunguliwe. Ndugu yangu wataka uzunguliwe wewe. Tena uzunguliwe. Ndio pengine huja kwa sababu wengine akili za sheki sheki kama milki sheki. Leo hata wakazi wa Mombasa County wapeleka kwa maandamano, wakapokea bandari, huku kuna uchaguzi wa maspika. Wewe kwenu wapi ndugu yangu? Hebu kwa mkweli boss. Na mashirika haya tuliona wengine wakipeleka petition Nairobi kumhusu Rais William Ruto. Wewe mwenyewe uliwaona. Leo watumikia hayo hayo mashirika. Ndugu yangu, kwa mkweli sio tumika ovyo ovyo, kila mmoja ajua. Leo hata madereva wa malori hatukuwaona. Wenye kumiliki transport hatukuwaona. Wewe unapokea bandari vipi wewe? Wewe unapokea bandari wewe ni nani? Kama kweli ulikuwa unataka ukweli ndugu yangu, ungetukusanya tukaenda kwa county commissioner, tukapeleka asante zetu, tukapeleka. Wewe wajua rais hayuko. Wewe unapokea bandari. Hiyo bandari ulipokelea wapi? Kuna bandari nyingine ambayo nyinyi mmeileta? Licha ya hii port kuna bandari nyingine mmeileta? Kuwa mkweli bosi wewe. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba kuna ma MCAs ndani ya Mombasa County. Sasa jukumu ni lao ma MCA ndani ya Mombasa County.
Mwaka jana tuliona ma MCA baada ya kutoka katika uongozi ndio wanakuja wanalalamika, walikuwa wasema wanatishiwa ma MCA. Je, hawa wa sasa ma MCA watatufanyia kazi ama na wao watasikiza amri? Watasikiza amri za nguvu za giza ambazo ziko zitakwako ziko nyuma yao. Ma MCA ndugu zanguni, mumeuona mji vile ambavyo uko hali mbaya sana wa Mombasa County. Lakini tegemeo kubwa la wananchi liko mikononi mwenu nyinyi ma MCAs. Lakini kama na nyinyi mtakuwa ni yes sir, yes sir, basi mtauregesha huu mji tena nyuma, ndugu zanguni ma MCAs, kwa sababu wakazi wa Mombasa wamevunjika moyo mno na Spika Harub Khatri, kwa sababu Harub Khatri alikuwa akipitisha hoja gani ndani ya bunge? Huyo Harub Khatri akipitisha hoja gani? Kwa sababu hizi pending bill hazingekuwako. Leo miradi mingi ni gushi. Huyo Harub Khatri alikuwa kwa yuapitisha miradi gani ndani ya bunge? Kama alikuwa kwa naye yuatumika. Kwa hivyo ndugu yetu Harub Khatri, umetuumiza sana sisi kama wakazi wa Mombasa County. Ni miradi gani ambayo ulikuwa ukipitisha ndani ya bunge la county government ya Mombasa wewe Harub Khatri? Hizi pending bill hazingekuwako. Leo kuna miradi kila sehemu ni gushi. Ulikuwa kwa mapitisha nini ndani ya bunge la county wewe Harub Khatri? Kwa hivyo Harub Khatri pia wewe twasema una mambo ambayo wafuatilizia kibinafsi, ni tenda ni nini, lakini tutayajua na tutakuja yasema. Kama hakuna mtu mwenye lengo boss, lengo lako si spika, kuna mambo fulani hapo ndani pia wewe unatarajia kuyapata. Kwa hiyo ndugu yangu Harub Khatri, wananchi macho yao yote yako kwako wewe, lakini kwa muda wa miaka 10 umewaumiza wakazi wa Mombasa County. Harub Khatri, miradi gani ambayo imepita ambayo imefaidisha mwananchi? Miradi gani? Leo kama Mombasa Municipal Stadium iko vile vile, ndugu yangu Harub Khatri, miradi gushi iko vile vile ndugu yangu. Pili ama tatu, ndugu yangu Harub, ya kwamba Mombasa imekutegemea wewe, lakini sisi tunajua pia wewe umefanya kupachikwa. Umefanya kupachikwa Harub Khatri, umefanya kupachikwa. Ya kwamba sisi tuna huzuni kubwa sana ndani ya Mombasa County. Kama leo ndugu yetu Francis Thoya anarejelea masala yale yale ya uzoaji taka, mshaonyesha watu mahali pa kumwaga taka. Mnasema Mombasa ukipatikana umemwaga taka utashtakiwa. Mshaonyesha wananchi mahali pa kumwaga taka. Kwa sababu Francis Thoya alikuwa county secretary ndani ya Mombasa County, Francis Thoya, na matatizo anayajua juu chini, lakini Francis Thoya hawezi kudeliver kwa sababu pia naye amefanya kuwekwa. Atatusikiza raia, atasikiza wale wakuu waliomweka. Hapo ndo penye matatizo ya kwamba kama kweli walikuwa wanataka kutuonyesha wao watafanya kazi, kina Mheshimiwa Abdulswamad na Francis Thoya wangaliangalia kaunti matatizo yake ni gani na gani na gani kwanza wakayatatua. Lakini leo hatujaona ndugu zetu kina Simba Arati kina nani wanafanya kazi kaunti, wanapekua kila kitu. Nyinyi mwaendeleza kazi. Ndio nikawaambia ndugu zangu, hawa hakuna kitu kina Mheshimiwa Abdulswamad atafanya, bali wanaenda wanaficha uchafu wa mtangulizi wao, wanauficha, lakini si kuokoa wananchi wa Mombasa. Hapana, mimi nakataa. Kwa hiyo ndugu zangu, bado watu wa Mombasa County bado tuko na shida, lakini mimi nawaambia ndugu zangu ya kwamba wakazi wa Mvita, mmemwona mbunge wenu ndani ya bunge, mpaka anayemhoji yuatatizika, anayemhoji yuatatizika ya kwamba huyu mbunge wa sehemu gani? Yule anayemhoji mbunge wa Mvita Bwana Machele anatatizika, huyu ni mbunge, ni msomi, ni nani? Kwa hivyo kuna matatizo ndani ya Mombasa ama ndani ya Mvita kwamba viongozi tuliowachagua ni viongozi ambao hawana tajriba. Hawa wamefika nasari ama darasa la kwanza ama ni secondary. Kwa sababu mimi naona huyu nasari, mbunge wa Mvita ambaye yuko, kwa sababu ndo niliwaambia mimi hata mtoto wangu amemshinda kwa kuzungumza mbunge huyu. Lakini tuna matatizo nyinyi watu wakazi wa Mvita, pesa zina shida. Ndo ndugu yangu Said Naaman anaambia huyu mbunge wa Mvita anzoea kula Vitoria. Anzoea kula nini? Vitoria. Sasa ndo matatizo. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna matatizo. Sisi tunawaambia wa MCAs ndani ya Mombasa County lazima muonyeshe kazi kwa wananchi. Lakini kama kazi ya kwenda kusikiza yes sir, ndugu zanguni, takuwa kazi wa Mombasa County wamepata hasara tena miaka 5. Na mimi sioni kama Mheshimiwa Abdulswamad Atafanya kazi? Hamna, kwa sababu amezingirwa. Mheshimiwa Abdulswamad amezingirwa. Na haya niliwaambia, atakapowageuka hawa jamaa, Mheshimiwa Abdulswamad atakwenda nje. Huu utawala atauona kwa view sasa. Ndio kaona mpaka leo hajasema lolote. Ye ni yesa atuonyambia ankwenda Mwakirunge, ankwenda wapi? Hizi ni PR. Ni PR hizi. Yeye na Francis Thoya anatuonyesha. Kwa hiyo lakini ndugu zanguni, nawapatia miezi 3, mji huu watu watalia. Tena mtalia sana. Kwa sababu Mheshimiwa Abdulswamad ni bendera, Francis Thoya ni chuma. Bendera chuma, mlingoti chuma. Kwa hiyo hamna kitu tutakachopata sisi, ni matatizo juu ya matatizo. Wenye kaunti ndio wanaotukontroli sisi. Kwa hiyo lazima tufunge kibwebwe safari Mombasa County. Alafu wananchi wanadai, wanaambia oh, Mheshimiwa Abdulswamad atakuwa kwa maandamano. Maandamano gani ndugu yangu? Wadaa raia kwa mitandao waeka Mheshimiwa Abdulswamad, waeka sijui nani watakuja kwa maandamano. Hakuna kitu. Wa diversion watu tu, watu wa timing, wananchi wasijue haki zao. Sasa kama wewe ni mtetezi kweli, ungelilimisha wananchi waende wakajue haya matatizo ambayo yako ndani ya county government ya Mombasa. Hutaki. Wewe watakia mambo ambayo hata hayana msingi wowote. Ndugu yangu, mimi nakupa pole, maandamano hayakufaulu. Maandamano yenu hayakufaulu. Tulijua nyinyi maandamano yenu hayana malengo mazuri na wananchi. Hayana malengo mazuri, bali ni kuletea wananchi matatizo. Sasa angalia matatizo yanavyoanza. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.